Hapa nina ripoti kutokea katika viwanja vya Karimjee.
Tuko nayo moja, tumekuja nayo moja hapa na nyingine zitaletwa.
Mimi naitwa Vido na leo limefanyika shughuli ambayo imewakutanisha watu wenye ulemavu ambapo wanasherehekea mwaka mmoja wa Rais Samia kuwepo madarakani.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi bila pia hatutoi tu wheelchair ili kumpa wheelchair mtu, inatakiwa afanyiwe assessment ili wheelchair anayopewa iweze kumfaa.
Na katika shughuli ya leo mgeni rasmi ni Waziri Nape Nnauye ambaye pia amepata nafasi ya kuzungumza na watu ambao walikuwa wamehudhuria shughuli hii hapa.
Kwa hiyo hawa watu ambao watachukua hizi wheelchair tatu, Mheshimiwa Nyerere, utawaleta TCRP hawa watu watatu wafanyiwe assessment, waone ni wheelchair zipi ambazo zifaa.
Na wakati akiwa anazungumza pale, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu ambaye anatimiza mwaka mmoja toka awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kupiga simu, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa ama kile ambacho amekizungumza.
Sasa Mheshimiwa Rais anafuatilia mkutano huu na ameomba kuongea na sisi. Nadhani tutangulize makofi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Tuko tayari kupokea salamu zako.
Aya, asante. Kwanza Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa mkutano mzuri na watu wenye ulemavu. Nilikuwa nafuatilia nikaona maandamano jinsi wanavyoingia, basi nikaacha nikasema sasa nifuatilie yanayoendelea. Nikupongezeni kwa kweli, niwapongeze wote walioandaa huo mkutano, na kwangu ni kuwahakikishia tu ndugu zangu hao kwamba serikali yao inatambua changamoto zao. Nilikuwa nao juzi, tumezungumza mengi, changamoto zote nimezipokea na serikali itazifanyia kazi. Kwa hiyo kwa leo nimetaka niwasalimie tu na niwapongeze kwa hiyo kazi mnayoifanya. La kubwa ninalotaka kuambia ni kwamba safari tulionayo ni ndefu, tuongeze ushirikiano, mshikamano, tutunze amani na utulivu nchini kwetu ili tufanye maendeleo kwa watu wote wa Tanzania, lakini na taifa letu kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Vinginevyo niwatakie mkutano mema. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki. Hebu wale wanaomtakia kila laheri Rais, nyosha mkono, piga kelele.
Amina, amina.
Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Tumeona moyo wa Mheshimiwa Rais. Anatupenda hatupendi? Anatujali hatujali? Hivi tukisema Rais Samia ni zawadi ya Mungu kwetu ni makosa? Sawa sawa, si ndio eh?